Napata nafasi pia ya kukutana na mhitimu mwingine hapa. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Fares Tarimo.
Beatrice, unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana, maana haikuwa rahisi. Kuna wenzetu tuliwapoteza njiani kwa sababu mbalimbali, lakini namshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa, tumefikisha siku ya leo na imefanikishwa salama. I'm very happy.
Wewe ulikuwa chuo gani, nchi gani, kozi gani?
Mimi nilikuwa Lovely Professional University. Nilianza kusoma kozi ya diploma in Medical Laboratory Technology, alafu baadaye nika advance kwenye bachelor's ya Medical Laboratory Technology.
Wow. Unatuahidi nini sasa Watanzania katika sekta yetu ya afya?
Katika sekta ya afya naahidi kwanza utendaji kazi mzuri, ikimaanisha kwamba tutakuwa tukishare ujuzi nilichokipata kutoka kule na nitakachokikuta huku. Kwa hiyo tutashare na mwisho wa siku tutaweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi. My wish kwamba na sisi tuweze kuwa na maabara kubwa na hospitali kubwa ambazo zinaweza ku counteract health wise, yani kwenye magonjwa mengi zaidi, yani tuwe na eneo pana la kuweza kutibu na kupima na kusaidia watu hasa kwenye afya zaidi, kwa sababu haitoleta maana kwamba tuwe na wasomi kutoka nje alafu kila mara tushindwe kusaidia watu wetu.
Kweli kabisa. Wewe sasa kama mtaalamu wa maabara au mtaalamu wa majaribio ya kimaabara na kitafiti Tanzania hapa umerejea, una neno gani kwa vijana wengine ambao wanatamani kwenda kusoma kozi ambayo umeifanya katika nchi labda, au ikiwezekana hata katika chuo ambacho unacho, walikuwa pale ndani,
Matarajio, naomba urudie.
Unawaambiaje? Una ujumbe gani kwao?
Ujumbe wangu kwao ni kwamba kwanza wamuombe Mungu, alafu pili wawe jasiri. Kule kuna ubalozi kwa ajili yao, kuna uongozi kwa ajili yao. Kwa hiyo wanapopata tatizo ni rahisi waweze kuona waongozi. Alafu pia kingine wasiogope, na wanapoenda kule wajaribu kukutana na pia ku have interactions na watu wa nchi mbalimbali. Hii itawasaidia pia kwenye lugha, wanaweza kuwa fluent, lakini pia itawasaidia kujua culture, alafu pia itawasaidia hata kwenye ule ujuzi wao, kwa sababu kuna mfano kama nikiongelea nchi ya Nigeria, wale wako vizuri sana kwenye IT na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapoenda kule wasikae tu ile kimakundi kwamba sisi ni Watanzania basi tutakaa Kitanzania. Wawe yani waione kama ni opportunity ya wao kukutana na watu wa nchi mbalimbali na kuweza kujua vitu mbalimbali. Kwa sababu unapoenda nje usibase tu kwenye profession yangu kwamba labda mimi naenda kusoma udaktari. Mimi naenda, lakini sasa ukija kwenye nchi, sawa wewe ni daktari, lakini kuna vitu vingine kwenye jamii ndio zile tunaita extracurricular activities.
Mimi nakushukuru sana, tutakie mafanikio mema hata huko unakokwenda.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Mtazamaji, hizo ni shamra shamra za hapa Mlimani City mwaka 2022 katika mahafali ya tatu ya kimataifa. Kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Daniel Mngoma wa Jel TV. Nyuma ya kamera ni Clinton Justin Jaka. Endelea kutazama Jel TV.